Majina anaitwa Dr. Ramadhani Mahiga, mganga mkuu wa halmashauri ya Nachingwea, idara ya afya. Kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Nachingwea tumeinunua mashine mpya kwa ajili ya kufanya vipimo vya wagonjwa wetu katika hospitali ya wilaya. Mashine hii kitaalamu inaitwa Human 100 ambayo ina uwezo wa kupima vipimo vya kemia, kwa maana vipimo vya chemistry. Kwa hiyo inaenda kutupunguzia adha ya wagonjwa wetu kupata muda, hiyo muda wa waiting time ile ya kupata majibu. Lakini pia inaenda kuongeza ufanisi zaidi, kwa sababu mashine hii ya kisasa ni mashine ya Kijerumani, ni ya kisasa zaidi. Kwa hiyo pia hata majibu yake yatakuwa yana ufanisi zaidi. Kwa hiyo itakwenda pia kuongeza uhakika wa majibu kwa wagonjwa wetu ambao wanakwenda kufanya vipimo pale.
Kwa majina naitwa Fesali Nuru, ni mkuu wa kitengo cha kemia katika maabara ya hospitali ya Nachingwea. Mashine yetu ina uwezo wa kupima sampuli 100 kwa lisali moja. Mashine hii imeletwa kwa malengo yafuatayo: ni kupunguza muda, ambapo mashine ya mwanzoni tulikuwa tunaitumia, wateja wetu walikuwa wanasubiri majibu kwa masaa 24, lakini baada ya kufika mashine hii wateja wetu walikuwa wanasubiri majibu ndani ya siku moja itakuwa natoka, kwa maana kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30 mteja anakuwa ameshapata majibu yake. Lakini pia mashine hii inapima vipimo vifuatavyo: inapima vipimo vya figo, vipimo vya ini, vipimo vya mafuta, lakini pia na vipimo vya electrolyte, ambapo ukiangalia kama vipimo vya electrolyte hapo mwanzoni wagonjwa wetu walikuwa wanapewa rufaa kutoka hospitali ya Nachingwea wanaenda kupima hospitali nyingine kama Ndanda, lakini ujio wa mashine hii utarahisisha, kwa maana wateja wetu, wagonjwa wetu watakuwa wanapata vipimo vya electrolyte katika hospitali ya Nachingwea kuanzia sasa. Tunategemea kuanza kwa kupima vipimo 50 kwa mashine yetu hii mpya, ambapo mashine ya mwanzo tulikuwa tunapima vipimo 30. Baada ya kuongezeka vipimo vya electrolyte tumefikia idadi ya vipimo vya 50. Tunaanza navyo hivyo, lakini hapo mbeleni tutaongeza kadri ya mahitaji ya wagonjwa wetu. Ukiangalia hapa pembeni kuna mashine yetu ambayo tulikuwa tunatumia mwanzo, ambayo yenyewe ni semi automated chemistry analyzer, ambapo mashine hii ya mwanzo ilikuwa inamhitaji mtaalamu ukae hapo hapo ili uweze kuioperate, ambapo ilikuwa inachukua muda mrefu, ndio maana ikawa inapelekea mgonjwa wetu kupata majibu masaa 24, kwa maana akitoa kipimo leo majibu atayapata kesho. Lakini kwa mashine yetu hii mpya ambayo ni full automated, unaweza ukaiseti kwa kutumia kompyuta kama inavyoonekana hapa, ikaendelea kuprocess, then majibu yakapatikana ndani ya muda mfupi. Kwa hivyo mgonjwa majibu yake atapata siku hiyo hiyo.